Another beautiful day kutokea hapa SNS. Of course mimi naitwa Chris Favors. Na leo kama unavyoona nimetembelewa na Shilole hapa, lakini before sijaanza kupiga mastori na Shishi Trump au Shilole,
Ah, no, Shishi Trump hapana.
nataka tena Shishi Trump.
We have a new name now.
I don't know, utakuja huko. Acha nimpe shout out kwanza Debbie Mitumba Classic kwa kunivalisha na kunifanya nionekane poa kabisa. Yuko Victoria pale barabara ya kuelekea Kairuki Hospital. Hatua chache tu duka mkono wa kulia ni unakutana nao, duka lake liko pale. So nenda pale kapata vitu ambavyo unaona vina style kwa bei nafuu kabisa, au sio? Lakini vile vile big shout out kwa wanene kwa kuhakikisha tumepata sehemu hii, tumetulia leo na Shishi hapa and then tunapiga ma story fulani hivi classic. Shishi, ni aje?
Poa kabisa.
How you doing kwanza, kwa sababu najua wewe Mnyamwezi.
I'm good, I'm good.
You look fabulous. Who did this outfit?
Me.
You?
Yeah, me.
Really?
Mm-hmm.
Uchebe hausiki na chochote hapa.
Ah, sasa Uchebe umesema how do you looking fabulous? Yani like nani kanivalisha? Mimi nimevaa mwenyewe.
Nilikuwa maisha unaonekana poa sana.
Ah, asante. Mume wangu anasababisha niwe na furaha nini.
Karibu sana SNS.
Thank you so much. Leo nimefika SNS, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
This is the first time mimi na wewe tunapata time ya kupiga story kama hivi, na leo naomba nitumie time hii kukupa hongera kwanza kwa kuolewa, because tumekuwa tukiona mapicha picha mengi sana. Right now upo kwenye ndoa umetulia. Experience yako ndogo uliyoipata baada ya kuolewa na yani namaanisha kwamba tofauti kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa ukoje?
Mimi sioni tofauti sana, nasema tu saizi nimekuwa sio mdada sana wa kuvaa vi hot pants, sababu zamani kwa nakula hot pants kama nimechora tattoo basi hata kama nimechora hapa basi nivae hot pants tattoo yangu ionekane. But sasa hivi na tattoo nyingine lakini huwezi kuziona, naziona moyo wangu tu peke yake.
Oh, yeah?
So ina maana ni kiasi gani ambavyo pia ndoa imenifanya niwe na staha.
Okay.
Yeah.
Safi, ni nguvu ya uchebe au ni wewe mwenyewe umeamua kubadilika kwa sababu yes, right now nipo kwenye ndoa nini, acha tu ni change?
Sio nguvu ya uchebe but ni mume wangu lazima nimheshimu, ila mimi mwenyewe tumeamua kuchange. Yeah, kwa sababu maisha yanaendelea unajua.
Na ni vitu gani ambavyo ukikaa leo kama Shilole ukiwa ndani ya ndoa unaona vinatokea ulishavifanyaga zamani sana vinakuumiza sana kiasi kwamba unajutia kwa nini ulivifanya?
Kwa sasa hivi kikweli bado, lakini kuna wakati nakaa nawaza yani kwa nini labda mimi sikuwa hivi zamani. Unajua mimi siku hizi nikiona wanawake wamevaa uchi najisikia vibaya tu, yani to be honest. Yani nikimwona msichana amekaa anaonyesha mapaja yake, si unaona kama anafanyaje? Unajua ni kama anajizalilisha, lakini kuna time itafika hata taka hata zile picha tena kuziona. Unajua? Mimi hapa yani sipendi tena kuona vile. Unaona? Kwa hivyo mi kuna baadhi ya picha zangu nitakuwa nataka nianze kuzifuta, na nisitaki kuziona. Nataka picha ambazo zitakuwa zinaleta muonekano wangu mimi tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo wanawake wenzangu au wasichana ambao wanahisi kwamba wakivaa uchi ndo watakuwa wana upgrade, nadhani. Mimi nadhani sio kweli, mimi ni prove wao wrong, kwa sababu hata mimi nilitoka huko lakini nimekuja kukuta kwamba nilikuwa nakosea. Sio, umeelewa? Sikutakiwa kufanya vile. Uzuri wa mwanamke ni staa yake. Hivi kwa mfano wewe hapo unamuona, unaniona mimi basi nitolee mfano mimi. Mimi hapa nimekula zangu kimini, paja liko hapa, sawa? Ili ziwa liko hapa, mnazaga zile off shoulder zile. Ziwa moja linaonekana sio kwa mbali.
Hatari.
Alafu na mwanamke ambaye amevaa dela amejistiri. Sasa anajifikiria huyu anayeonekana hapa saizi paja lake, si tayari hamu yako uliyoiona pale umeshaiona, maana ushajua huyu mwanamke yuko hivi, umeelewa?
Yeah.
Lakini mwanamke ambaye amevaa amejistiri, wewe mwenyewe unamzoom. Tunamzoom.
Yeah.
Yaani huyu dada sijui paja lake la aina gani. Yaani unatamani kumuona, yaani unazidi kuencourageika. Yaani kwamba itakuwaje? Lakini sasa shajikuwa wazi namna ile, yani hamna tena nini, yani hamna tena steam pale.
Okay. Hapo hapo umezungumzia swala la mavazi. Siku ya jana TCRA waliwaita Irene Uwoya pamoja na Hamisa kwa issue yao ya ile picha zilizokuwa wamezi expose mara ya kwanza muda mrefu sana. Una comment gani? Kwanza nitaka nifahamu kwanza mtazamo wako siku ya kwanza Uwoya akaweka ile picha, uliiona uliichukuliaje, na baada ya maamuzi aliyofanya TCRA siku ya jana?
Kwa kweli Irene Uwoya mimi mwanangu sana. Lakini kwenye swala la mapicha kila mtu na uamuzi wake, unajua. Unaweza hata wewe kuamka asubuhi ukataka kupiga picha kutokana na sehemu ulipo. Yeye anadai kwamba alipiga kutokana na mazingira. Lakini mimi siwezi kusema eti nikamjaji yeye. Sawa, kwa sababu kila mtu ana opinion yake kwenye maisha. Mimi binafsi siwezi kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na TCRA wamewapa kama onyo ama angalizo, umeona, wasifanye tena.
Wasifanye tena.
Yeah, na jana nadhani waliomba radhi, umeona, Hamisa pamoja na Uwoya.
Haya, nimeona. Yeah, nimeona, but ni sawa ilivyo TCRA walivyofanya hivyo ni sawa. Najua ni kwa sababu gani? Tunatakiwa tu tuna vizazi vizuri baadaye, sababu tukiendelea kufanya hivyo au kuendelea kuchekelea mambo, baadaye watoto wetu watakuja kutuzalilisha sana, kusema mama, mbona mimi nilikuwa nakuona unafanya hivi? So this is my time. Akikwambia hivyo mwanao unamfanyaje? Kwa sababu ukiangalia ni kweli, kwa inabidi tuanze kufanya vitu ambavyo vitakuwa vina create new generation kwenye nchi yetu, sababu haya mambo yote ni ya kizungu tu, lakini sio career yetu wala sio jamii yetu ya Kiafrika.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.